Mimi naitwa Mwanaidi Sinare Maajar, ni wakili wa kujitegemea, ni partner katika kampuni ya mawakili ijulikanayo kama Rex Advocates, Rex Attorneys. Mmenitaka nizungumze suala la hukumu iliyotoka kuhusiana na mwanamke aliyebadilisha jina bila kuwa na kiapo cha kubadilisha jina kilichoandikishwa, na kwa sababu hiyo Mahakama Kuu ikamnyima haki yake ya mgawanyo wa mali. Imeleta taharuki, nimeiona kwenye makundi mbalimbali ya watu wakizungumzia jinsi ambavyo watu wengi wataathirika na hukumu kama hiyo. Kundi la wanawake mawakili tumekuwa pia tukijadiliana kwenye kundi letu kujiuliza inapokuwaje. Kwa ni jambo ambalo ni muhimu kuwepo na mjadala wa kutazama, na sijasoma hiyo hukumu, nimesoma tu taarifa kwenye gazeti. Kwa sina hakika kabisa kama kulikuwa na sababu zipi ambazo hakimu aliona kweli huyu bwana ambaye mke wake yuko pale ambaye amemuoa, basi kwa kuwa yeye kabadilisha jina basi hamjui wala hamtambui, hajaoa mtu wa namna hiyo. Kusema tu kwamba sijaoa mwanamke wa jina hilo wakati unamjua na unamuona na yuko pale ni ukatili uliopitiliza tu, na inasikitisha kwamba mahakama iliafikiana naye. Huwezi ukatafsiri sheria kama vile haihusu watu, kama vile yani so mechanically so technically kiasi cha kumuathiri mtu ambaye anasema simjui. Humjuije na unamuona pale na ulimuona uliishi naye? Awali niseme tu kwamba takwa la kisheria kuna pia hata ukizaliwa kunapaswa kuandikisha. Kwa unakuta watu wengine hawajaandikisha. Unaweza ukawapa kiapo kwamba mimi nilizaliwa sikuandikishwa kwa sababu fulani, ikatokea kiapo kwamba mimi fulani bin fulani niliolewa binti fulani niliolewa na fulani mwaka fulani nikabadilisha jina langu. Kwa hiyo inaonekana kwamba, na ndio ninavyosema, kuzungumzia hili bila kusoma ile hukumu hatuwezi kuwa na kujua hasa hasa kilichotokea ni nini, kwa sababu kulikuwepo na wakili anamwakilisha huyo wakili akuona kama kuna haja ya kurekebisha kama kweli kuna haja, kwa sababu unaweza kuta kwamba kuna deed poll, kuna documents ambazo lazima kuandikishwa. Deed poll sio mojawapo ambao ni lazima. Sasa kwa hiyo huwezi ukaitumia hiyo kwa kumnyima mtu haki yake, sababu hiyo kumnyima mtu haki yake. Lakini pia kama ilikutokea vile, angeweza pia karekebisha kwa kutoa kiapo kwamba deed poll ukaienda ukaifaili upya kwa wakati huo huo na ukaomba kwamba, na pia mahakama ingeweza ikatoa amri aende akafaili. Lakini mahakama ingeweza pia kumsaili yule bwana, huyu alikuwa mke wako ulimuoa, alikuwa na jina gani mwanzo? Na siku zote akitumia jina lako mbona ukustuka? Unastuka unapokuja mahakamani. Unajua tu ni swala la kuzungumza. Huwezi kutufanya sheria kama vile ni utasikia sheria inakata kote kote, lakini hii sio sheria iliyokata kote kote. Hii ni sheria ambayo imetumiwa kukandamiza. Imetumiwa kama silaha ya kumkandamiza mtu. Si sawa. Si sawa, na naona kama uwakilishi wake haukuwa umekuwa mzuri. Lakini pia naona mahakama haiko sensitive kuhusu masuala ya wanawake na kuonewa. Kwa mfano, sheria ya ardhi inasemaje? Mali ardhi zilizopatikana ndani ya ndoa ni mali za wote. Kwa hiyo ina maana jina lako linaandikwa pale kwa sheria, whether umepeleka deed poll or no, au umepeleka jina lako au la. Kwa sheria imeshakupa ile haki. Kweli kwa mahakama inaweza kasema kwamba hii sio mali yako wakati wewe uliolewa naye na kulikuwa kuna cheti cha ndoa alichomuoa na yeye ndio yuko pale. Kweli kulikuwa hakuna namna ya kuweza kurekebisha kuhakikisha kwamba huyu mama ndio mwenye haki. Mimi sioni kwa nini mahakama ilichukua upande, ilichukua mwelekeo huo. Na pia sioni ilikuwaje hadi ikafika katika hatua ile akiwa amekuwa na mwakilishi. Kuna mapungufu makubwa sana katika anayemtetea, katika anayesimamia mahakama, katika utaratibu wote. Huwezi kumnyima mtu haki kwa namna hiyo. Unajua kuna mahakama, kwa mfano kuna hili swala la ardhi ambayo wewe kama sio raia unakuta ardhi ilipatikana wakati sheria ilikuwa haijabadilishwa.
Iko na wazazi wako. Wewe kama umepoteza uraia au ulikuwa sio raia kwa mfano, haina maana kwamba sio haki yako. Maana inatokea wakati mwingine pia akifariki mume wa mke ambaye sio Mtanzania, basi ndugu anakuja anasema sisi tunataka hii mali, hawezi kuwa nayo. Seriously. Ile sheria haikukusudia kumpokonya mtu haki yake. Kama anayo haki ndio anaweza asikaya akabaki na ile ardhi, lakini hawezi akaiuza akapata thamani yake. Hawezi akatoka mtu mwingine pembeni akasema kwa sababu huyu amepoteza haki yake basi ndio haki yangu. Seriously. Hamna kitu kama hicho. Akijitokeza huyo mama ni vizuri apate msaada, na nadhani katika kundi la wanawake wanasheria wapo ambao wako tayari kumtetea kama akijitokeza, kama akihitaji msaada. Na wakati mwingine kuna haja pia ya kuwa na interest litigation, lakini kuna vipingamizi sana katika hiyo njia sasa hivi ile sheria ilivyobadilishwa. Maanake unaweza ukafaili kesi ya public interest ili kuweza kupata ufafanuzi wa sheria. Lakini nadhani huyo mama atakata tu rufaa, na kama hajapata uwakilishi akiwasiliana na Tanganyika Law Society au Taula, lazima atapata tu msaada wa kumsaidia kuweza kujitetea kwenye hilo. Na iko nafasi ya rufaa ya kwenda kukata rufani, na mahakama ndivyo zilivyo. Atafanya hakimu mahakama kuu, kama hujaridhika una haki ya kwenda juu zaidi na kujieleza, na unaweza ukafanikiwa. Na wakati mwingine hata bila uwakilishi, ukikutana na mahakimu ambao wako sensitive kwa masuala ya uonevu, wanaweza wakasaidia zaidi. Inawezekana ni experience, inawezekana ni insensitivity, inawezekana mambo mengi yanaingia, kwa sababu mahakimu ni binadamu. Moja ni kwamba hii tabia ya kubadilisha majina tumeirithi kwa wakoloni kusema kweli. Mama zetu akiitwa binti fulani au mama wa ukoo fulani, ikaja wakati ni fashion kubadilisha majina, watu wanabadilisha, lakini wengine mume anakulazimisha kabisa kwamba unatakiwa ubadilishe jina, jina langu nimekuoa, sio kama tumeoana, kwa hiyo badilisha jina, utumie jina langu. Watu wamekuwa wakibadilisha tu bila deed poll. Wale ambao wako kazini, wakati mwingine anaenda kutafuta cheti fulani, basi anaambiwa leta ushahidi kwamba ulibadilisha jina, au labda unataka pasi ya kusafiria, basi unaambiwa leta ushahidi wa kubadilisha jina, au labda unataka kwenda kuandikisha ardhi, basi wanakuambia leta ushahidi wa kubadilisha jina. Lakini sasa wale ambao hawafanyi vile, anabadilisha jina, anajiita tu bila kubadilisha. Yes, anaweza kukuta mambo kama hayo. Na mimi ningesema turejee kule tulikokuwa. Kwa tutumie majina yetu. Unabadilisha jina la mtu, ndoa ikivunjika unaenda kubadilisha tena, na ndivyo ilivyokuwa, ndio imekuwa hivyo mara nyingi. Ukiolewa tena unabadilisha jina la mume mwingine. Na haya mambo yanatokea ya namna hiyo. Kwa ile utamaduni wetu wa wazazi wetu, anaitwa Binti Omari, Binti Sinare. Tutumie sasa, tunabadilisha majina, ndio haya yanayotokea. Wengine hawatatumia hicho kipengele kutaka kukuumiza, lakini kuna kama huyo ametumia kumuumiza na mahakama imeafikiana naye. Kwa hiyo tuangalie kama tunabadilisha majina tujaribu kuweka ushahidi wa kubadilisha jina ambao ni ushahidi utakao kubalika popote, na kama hakuna haja ya kubadilisha jina, kusiwe na haja ya kubadilisha jina. Ukitaka kubadilisha jina ubadilishe kwa kiapo, na kile kiapo kinaandikishwa katika ofisi ya msajili wa hati, na msajili wa hati huwa kuna makaratasi ambayo lazima yaandikishe na mengine sio lazima. Kama deed poll sio lazima, lakini ukipeleka ataiandikisha. Ni kama kiapo kusema kwamba mimi nilikuwa naitwa fulani na sasa naitwa fulani. Na mara nyingi kiapo kama hicho pia lazima kitangazwe kwenye gazeti la serikali au gazeti la kawaida, ili watu wajue kwamba wewe sasa jina lako lilikuwa fulani binti fulani na sasa umekuwa fulani mke wa fulani. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweka kiapo kile, kwa sababu ndio kinachoonyesha ushahidi kwamba ulibadilisha jina. Lakini mimi mpaka sasa hivi siwezi kukubali kuamini kwamba kama sijaweka kiapo huyu bwana anaweza akasema sijaoa mke mwenye jina hilo, wakati akijua alinioa na akijua kwamba nimetumia jina lake na hilo jina nalolikana la kwake. Shame on him.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.